Hujambo na karibu mtazamaji wangu kwa siku ya leo. Tunaangalia swali linasema, onyesha namna ambavyo mwandishi wa riwaya ya Nguu za Jadi amesawiri maudhui ya siasa na uchaguzi, alama 20. Kwa hivyo hapa mtahini anataka uonyeshe ama ujadili maudhui ya siasa na uchaguzi ukijikita katika Nguu za Jadi, riwaya ya Nguu za Jadi. Hoja ya kwanza, katika siasa kuna uundaji wa vyama. Kwa hivyo ukisoma riwaya ya Nguu za Jadi kuna vyama viwili vikuu. Kuna chama cha mamlaka ambacho ni cha Mtemi Lesulia na chama cha ushirika ambacho ni cha Lonare. Hiyo inaonyesha kuna maudhui ya siasa na uchaguzi, yaani kuna siasa katika hilo eneo. Pili, siasa huhusisha masuala ya usajili na upigaji kura. Sauni anashangaa wakimbizi wanajisajili wapi na watapiga kura wapi kwa kuwa hawana makao kwa sasa. Kwa hivyo hiyo pia inaonyesha kuna siasa, ile dalili ya kusajili wapigaji kura, hiyo pia inaonyesha siasa na uchaguzi. Tatu, vyama vya kisiasa hupalilia ukabila. Ukiangalia katika hili eneo utapata kuwa siasa ndio imeleta ukabila, kwa sababu hivi vyama viwili vimeundwa kutokana na ukabila. Utapata chama cha mamlaka ambacho ni cha Mtemi Lesulia ni cha Wakule, alafu chama cha ushirika ni cha Waketwa. Kwa hivyo siasa imeleta ukabila hapo. Nne, siasa huwa na vitisho vya hapa na pale ili kufifisha upinzani. Kwa hivyo kuna vita vya kisiasa hapo. Unapata kuwa Lonare kuna wakati anatekwa nyara na wapinzani wake ambao ni Mtemi Lesulia. Pia unapata Sagilu anatumiwa sana ili kuendeleza unyama katika siasa. Kwa hivyo siasa huwa na vitisho vya hapa na pale ili kufifia upinzani. Uongozi wa Mtemi Lesulia unasambaza vijikaratasi kupitia sihaba katika eneo la Matango vinavyotishia Waketwa wahame eneo hili ndipo wasimpigie kura Lonare na Mwamba kura. Kwa hivyo hiyo inafanya Waketwa wanafurushwa kwa sababu ya siasa, kwa sababu Waketwa wangekuwa hapo wangepigia Lonare kura na Lonare angeshinda Mtemi Lesulia, na hawakuwa wanataka hivyo. Pia wanasiasa hutumia vyombo vya habari kupitisha ujumbe kwa wananchi. Lonare anapopata habari kutoka kwa Mangwasha kuwa jamii ya Waketwa inataka kuvamiwa kwa sababu za kisiasa, anasema kuwa atapeleka habari hizo kwa vyombo vya habari ndipo ziwafikie wananchi wengi na kwa haraka. Kwa hivyo tunapata kuwa wanasiasa hutumia vyombo vya habari kupitisha ujumbe kwa wananchi. Hiyo pia inaashiria siasa. Pia kuna matusi katika siasa. Kuna matusi katika siasa. Lonare anakumbana na matusi kutoka kwa wapinzani wake ambao wanamkashifu na kumuita barakala. Kwa hivyo ukisoma riwaya vizuri mtazamaji, utapata kuwa Lonare kama mwanasiasa ameweza kupitia changamoto mingi sana. Kuna matusi ambayo anatusiwa na wapinzani wake, wapinzani ambao ni wa mrengo wa chama cha mamlaka, chama cha mamlaka cha Mtemi Lesulia, Chifu Mshabaha, Sagilu na wengine wengi hapo. Wanapitisha Lonare katika changamoto ngumu sana. Moja ikiwemo ni kumtusi. Kwa hivyo hiyo inaonyesha kuwa katika siasa kuna matusi, na hiyo inajitokeza vizuri katika riwaya Nguu za Jadi. Kwa hivyo hiyo pia ni hoja ya kuonyesha kuwa kuna siasa. Mtu wa taaluma yoyote ile anaweza kuingilia masuala ya kisiasa. Ukiangalia watu ambao wanajishughulisha na siasa katika nchi ya Matuo, unapata kuwa ni watu ambao wamesomea taaluma tofauti tofauti. Kwa hivyo unapata Mwamba ana taaluma ya wanasheria, hadi wakati fulani anasaidia Lonare katika siasa zake katika mahakamani wakati kulikuwa na mshike mshike kuhusu uchaguzi, anamsaidia. Kando na kuwa mwanasiasa akimenyana kutaka kiti cha ubunge na Sagilu, bado yeye na taaluma tofauti ambayo ni wanasheria.
Anaingia siasa za nje ya Matuo na anachaguliwa kama mbunge eneo bunge la Matango. Kwa hivyo alimshinda Sagilu kura, akawa kama mbunge. Kando na kuwa mwanasheria pia ni mbunge. Kwa hivyo mtu wa taaluma yoyote ile anaweza kuingia katika masuala ya kisiasa. Siasa huhitaji busara kama njia ya kuimarisha kampeni na kuhepa mitego ya wapinzani. Siasa huhitaji busara kama njia ya kuimarisha kampeni na kuhepa mitego ya upinzani. Kwa hivyo siasa inahitaji busara sana, na hiyo busara tunaweza pata kwa mhusika kama vile Lonare. Lonare alikuwa mwanasiasa ambaye alikuwa na busara sana. Kuna mitego ambayo wapinzani wake kina Chifu Mshabaha, kina Mtemi Lesulia, kina Sagilu walipanga, lakini hawakufua dafu ama haikufua dafu. Kwa hivyo hiyo inatuonyesha kuwa siasa inahitaji mtu ambaye ako na busara sana. Pia ukiangalia hotuba zake, namna alivyokuwa akiongelesha wananchi, na pia wakati Mangwasha pia namna alivyokuwa akihutubia wananchi, kando na kuwa mwanamke, unapata kuwa walikuwa watu ambao walikuwa na busara mno. Wanasiasa hawakaribishi wapinzani wao wa kisiasa katika vikao vyao. Unapata kuwa Sauni anataka kumrusha Mashauri nje kutoka katika kikao chao kwa kumuona kama kibaraka na jasusi aliyetumwa kumharibia Lonare kura zake. Kwa hivyo hiyo pia inaashiria kuna wakati Sauni walikuwa kwenye kikao na hakuwa vizuri, hakujisikia vizuri wakati alikuwa anahisi, wakati alikuwa anaona kuwa Mashauri alikuwa amekuja, kwa sababu Mashauri alikuwa anaamini kuwa ni mtu wa upinzani, mpinzani wao. Kwa hivyo wanasiasa hawakaribishi wapinzani wao. Kwa hivyo hiyo inaonyesha kuwa katika siasa hufai kukaa na mpinzani ovyo ovyo. Baadhi ya wanasiasa hutumia vijana kuzua vurugu wakati wa uchaguzi. Unapata kuwa Mtemi Lesulia alikuwa anawahonga vijana ili wazue vurugu katika maeneo ya Matango na majengo ambayo yana wafuasi wengi wa Lonare ili kuharibu kura zake sehemu hizi. Yaani Mtemi Lesulia alikuwa anajaribu juu chini kuharibu mahali ambapo alijua Lonare ako na wafuasi wengi, ndiposa aweze kumshinda Lonare kura, lakini hakufua dafu. Wanasiasa hutumia vyombo vya habari kupitisha ujumbe kwa wananchi. Wanasiasa hutumia vyombo vya habari kupitisha ujumbe kwa wananchi. Lonare anapopata habari kutoka kwa Mangwasha kuwa jamii ya Waketwa inataka kuvamiwa kwa sababu za kisiasa, anasema kuwa atapeleka habari hizo kwa vyombo vya habari ndipo ziwafikie wananchi wengi na kwa haraka. Kwa hivyo hiyo hoja inatuonyesha kuwa siasa pia inaweza jitokeza upande wa namna wanasiasa wanavyotumia vyombo vya habari ili kupitisha habari kwa wananchi ama ili kufikisha ujumbe kwa wananchi. Hiyo pia ni hoja ya siasa. Hiyo pia ni hoja ya siasa. Pia wanasiasa hutumia vyombo vya dola kama vile askari kuwakinga wahalifu wao wa siasa. Wanasiasa hutumia vyombo vya dola kama vile askari kuwakinga wahalifu wao wa kisiasa. Unapata kuwa Mtemi Lesulia alikuwa anawaambia vijana watakaozua vurugu katika maeneo ya wafuasi wengi wa Lonare kuwa watalindwa na askari watakapokuwa wakiharibu zoezi la upigaji kura. Kwa hivyo unapata kuwa Mtemi Lesulia, kwa sababu alikuwa ndani ya serikali, yeye ndiye anaongoza serikali, yeye ndio mtemi, alikuwa anatumia askari ili kuwakinga wahalifu wa kisiasa. Pia siasa huwa na uchaguzi ambao mara nyingi huandamana na maovu. Mrima anawapeleka watoto wake Sayore na Kajewa kwa babu yao Ndengoni kabla uchaguzi ili wasishuhudie maovu yanayoendelea. Kwa hivyo hawakutaka watoto hao waone wakisononeka kutokana na kutoweka kwa Lonare. Siasa huwa na uchaguzi ambao mara nyingi huandamana na maovu. Kwa hivyo unapata kuwa mwanasiasa ambaye ni Lonare, ambaye ni mpinzani mkubwa wa Mtemi Lesulia, alikuwa ametendewa maovu, na alikuwa ametoweka. Hawakujua wafuasi wake ambao ni Waketwa, mmojawapo akiwemo Mangwasha, Mremi na wengine na Mbungulu, hawakuwa wamejua Lonare ameenda wapi. Kwa hivyo hiyo inaonyesha kuwa siasa huandamana mambo maovu. Ni ukweli kuwa ukisoma hiyo riwaya vizuri ya Nguu za Jadi utapata kuwa ni mrengo wa Mtemi Lesulia huo, mrengo wa mamlaka ndio ulikuwa umemtega Lonare.
Mwisho, viongozi wanafutwa kazi kutokana na matokeo duni ya uteuzi wa wanasiasa. Viongozi wanafutwa kazi kutokana na matokeo duni ya uteuzi wa wanasiasa. Chifu Mshabaha anapigwa kalamu na waziri anayehusika na masuala ya kiutawala kutokana na matokeo duni ya uteuzi wa wajumbe. Kwa hivyo pia hiyo hali ambayo inatokana katika riwaya ya Nguu za Jadi pia inaonyesha kuwa kuna maudhui ya siasa na uchaguzi. Kwa hivyo kufikia hapo mtazamaji, nimefika mwisho wa swali hilo. Naendelea kushughulikia maswali mengine. Cha muhimu, jambo ambalo ningeomba unilipe ama iwe kama malipo ni kuweza kusubscribe, kuweza kushare na pia kuweza kulike. Asante sana kwa kusikiliza. Tukutane kipindi kingine. Shabash.